Vituko vya Mtaa wa Saba.
Naam, karibu katika mtaa wa saba. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari ni wapashe? Tuko tayari. Haya basi, tuliza tuliza hivyo. Naam, nakupeleka hadi wapi? Umoja. Wengi wanapaita umo, lakini nakwambia umoja. Mama mmoja ameapa kutoajiri msaidizi wa kazi, yani mbochi, ambaye ni mnene tena katika maisha yake. Inasemekana kwamba mama yule ambaye alimwajiri msaidizi sasa ni mwezi kama mbili, inasemekana kwamba mama mwenyewe ni mtu yani ana mdomo, bonge la domo, mtu akusomea au kusomea watu hadharani. Inasemekana kwamba da yule msaidizi yani mbochi alimekuwa na shida, manake yule mama ni mtu hata kama ni matusi anakupatia mbele ya watu, hataki kujua yani ati muende kando ama nini, mama mwenyewe anakuambia hapo hapo da. Lakini inasemekana kwamba mama mwajiri alivuka mpaka, manake da alimsomea yule dada, dada mwenye mazi, lakini akaona da ni kama asikii, ilibidi amzabe kofi da. Lakini cha ajabu aliona moto hiyo siku, manake yule mbochi pia aliamua. Alafu unajua mbochi mwenyewe alikuwa ni mnene, alimzaba yule mama mwenye nyumba kofi moja moto, ilibidi da mama kukaa chini na kuzirai, manake da alianguka hapo hapo. Nakwambia baki ikabidi pale watu kumpepeta pepeta mama, manake yeye ndiye alianza kupiga yule mbochi kofi. Mbochi akarudisha ile yani ya nguvu kushinda ile yake, yani times 2, yani cubed kofi yani ya uzani. Ilibidi da mama alipoamka alimhesabia yule mbochi hela zake na akaapa hatawahi kumwandika mbochi mnene kwa nyumba yake tena.
Mtaa wa Saba kwa vimbwanga na vituko.